Bana, moja kati ya stori kubwa sana kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na Founder TZ kuweza kuachia ngoma yake ya Niepushie. Sasa breaking news ambayo nakuletea hapa ni kuhusiana na video yake ya wimbo huo wa Niepushie kuweza kutoka rasmi, ambapo alianza kutoa audio majira ya mchana, lakini akaja akamalizia na video majira ya jioni. Sasa Founder bwana, katika ngoma hii ambayo ameweza kuifanya ni wimbo ambao umebeba maudhui makubwa sana na yanagusa sana hisia za watu wengi hivi sasa. Wimbo huu unapatikana kwenye YouTube channel ya Founder TZ na hivi sasa tayari umekwisha weza kupandishwa, lakini hapa nakuletea uchambuzi ni kwa jinsi gani wimbo huu ulivyofanyika, lakini vile vile hata video hii kuweza kufanyika. Kwenye upande wa video kuna vitu vingi ambavyo vinavutia sana kupitia video hii, ambapo unamuona Founder TZ akiwa kwenye maisha halisi kabisa ya kuweza kutafuta maisha, akionyesha ni kwa namna gani maadui zake wanaweza kumzuia ili asiweze kufanikiwa, na hapa anamwomba Mungu amwepushie na maadui zake wote ambao wamekuwa wakimwombea kwamba asiweze kufanikiwa. Lakini nyimbo hii pia inakwenda kama dedication kwa watu wote ambao wamekuwa wakikatishwa tamaa katika mapambano yao ya maisha. Kwa namna moja ama namna nyingine wamekuwa wakipitia vikwazo mbalimbali, lakini Founder TZ anajaribu kutoa ushauri zaidi kwamba wasikate tamaa na Mwenyezi Mungu aweze kuwaepushia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa akiwakuta kwenye maisha yao, kwani Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa yote. Sasa kupitia wimbo huu mzuri kabisa wa Founder TZ umekuwa ukihamasisha watu kwamba waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na awaepushie na majaribu mengi zaidi. Sasa watu wengi wameshangaa ni kwa namna gani Founder amekuja na idea hii, na tunafahamu dogo huyu ni moja kati ya kipaji ambacho kwa kweli kimeonyesha ukubwa wa hali ya juu toka pale mwaka jana 2023 baada ya kuweza kupewa nafasi na Babu Tale hadi hivi sasa Founder TZ kuweza kuja na ingizo jipya kabisa la wimbo mpya mwaka huu 2024, wimbo wa Niepushie, wimbo ambao ulikuwepo toka mwaka jana na kwenye headlines ulikuwa unatakiwa utoke toka mwaka jana, lakini kutokana na ratiba za hapa na pale kuweza kubana, basi ikabidi wimbo huu kuweza kutoka mwaka huu 2024. Sasa kwenye nyimbo hii bwana, kuna baadhi ya sini nzuri za kuvutia sana kwenye mazingira ambayo yameweza kutumika kuweza kufanyia video hii, na miongoni mwa mazingira ambayo ni mazuri zaidi ni eneo la darajani ambalo linaonyesha kwamba kuna sehemu Founder yuko juu ya daraja akiwa anaimba, lakini ni moja kati ya daraja ambalo linaonyesha kwamba mto mkubwa zaidi umeweza kupita hapa huko huko mkoani Kigoma. Lakini vile vile mazingira ambayo Founder ameweza kufanyia video hii ni mazingira ya sokoni. Tunamwona dogo Founder TZ akiwa katika mazingira ya sokoni akifanya video hii, ambapo watu wamekuwa wakiuza bidhaa mbalimbali na yeye basi alikuwa hapo kuweza kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anaweza kufanya video hii. Lakini vile vile ukiachana mazingira haya, mazingira mengine ambayo yanavutia sana ni mazingira ya nyumbani, ambapo kwenye sini hii anaonekana kama mama yake mzazi akiwa na mawazo kedekede akiwa anapika. Lakini licha ya hivyo pia kuna mazingira mengine ambayo ya utafutaji wa riziki, sehemu ambazo wanauza mafuta, yaani barabarani, lakini wametenga ndoo za mafuta. Ni sehemu ambayo imetumika kwa Founder TZ kuweza kufanya video hii. Lakini vile vile kuna mazingira ya mgahawani, Founder TZ akiwa ameagiza chakula akiwa anakula, ni sehemu ambayo pia imetumika kufanya video hii. Lakini vile vile hapa tunaona watu wa karibu wa Founder TZ wameweza kuonekana kama vile producer wake Spade Beats na watu wengine wengi zaidi. Lakini ukiachana hivyo, sehemu nyingine ambayo imeweza kutumika kwenye video hii ni hospitali, yani kwenye chumba cha kuuguzia wagonjwa. Anaonekana hapa moja kati ya watu ambao wameweza kuact kama ni mama yake na Founder TZ akiwa amepata shida na kufikishwa hospitali na kuweza kupatiwa matibabu. Ndipo ambapo Founder ameonyesha kuumizwa kwa kiasi gani, eneo ambalo limetumika hapa na daktari akiwa anaonekana. Lakini eneo lingine ni eneo la makaburini, Founder TZ akiwa hapa kiasi kwamba anasimulia story juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, na hapa yuko eneo la makaburini akiwa analia na kusema kwamba Mwenyezi Mungu amwepushie na shida zote mbalimbali, aweze kumfunulia milango ya kuweza kutoka zaidi na zaidi. Lakini vile vile kuna eneo ambalo linaonekana ni kama kanisani, na katika moja ya picha za drone kwenye video hii inaonyesha kwamba hili ni kanisa ambalo Founder TZ alikwenda kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa anaonekana akiwa amepiga magoti madhabahuni kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu amwepushie na maadui zake wote ambao wamekuwa wakimwombea kwa namna moja ama nyingine kutoweza kufanikiwa. Lakini kuna eneo ambalo limegusa sana mioyo ya watu, ni eneo ambalo Founder TZ alikwenda sehemu, lakini baada ya kurudi hapa akaonekana anatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ameiba, yani ni mwizi, akamwachia Founder ule mkoba ambao ameiba, na mwisho wa siku basi akaonekana kwamba yeye ndio mwizi, na hapa watu wakaja na mapanga, makubikubi, lakini vile vile hata mawe kuweza kumponda dogo Founder TZ. Lakini kuna sehemu inaonyesha kwamba Founder akiwa yuko chini, yani tafsiri yake hii ni sanaa iliyotumika hapa, sio uhalisia bali tu ni sanaa ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Na hapa anaonekana maadui zake wanataka kumwangamiza kabisa, na sehemu hiyo inaonekana watu wengi zaidi na moto ukiwa unawaka katika eneo hili ambalo limeweza kugusa watu wengi zaidi kupitia ngoma hii ya Dogo Founder TZ. Lakini hii ni ngoma kubwa sana ambayo imeweza kufanyika kwa dogo huyu, na mashabiki wakiwa wana morali ya kutosha kuweza kumsupport Dogo Founder TZ, kwa sababu tunafahamu kwamba Founder ameweza kujikusanyia mashabiki wengi zaidi kupitia hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania, na kitu hiki kinamfanya yeye kumsogeza karibu zaidi na ulimwengu wa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania. Na tunafahamu kwamba kipaji hiki kilishawahi kupita mikononi mwa Wasafi pale Babu Tale, ambapo aliweza kumpatia shavu dogo huyu na kuweza kujulikana zaidi na zaidi, hata kupitia media ya Wasafi wenyewe waliweza kumposti sana dogo huyu kupitia ngoma yake ya Nitatokaje. Sasa hii ni ngoma nyingine ya Niepushie, na ilikuwa ni zawadi kubwa na pendwa kabisa kutoka kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania, ambao wengi walikuwa wanatamani kumwona dogo Founder TZ akija na ngoma mpya, na ndivyo hivyo ambavyo yeye ameweza kujibu mapigo kuweza kuachia kibao kipya kinachokwenda kwa jina la Niepushie, ambacho kibao hiki ni maalum kabisa kwa wapambanaji wote ambao wamekuwa wakipambana lakini wamekuwa wakikatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kupitia ngoma hii basi msanii huyu chipukizi kabisa Bia Mungu Lode maarufu kama Founder TZ, wengi wakipenda kumuita Dogo Founder, kutoka pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma, akijaribu kuelezea sanaa yake kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwafanya watu kuamini kwamba kweli kipaji hiki kilikuwa ni halali kabisa, bali sio kipaji cha kugushigushi. Sasa tayari mashabiki wamempokea vizuri Founder TZ kwa mwaka huu 2024. Hata ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Founder TZ kumekuwepo na challenge nyingi ambazo watu wamekuwa wakizifanya kupitia ngoma hii, lakini vile vile hata ukienda YouTube pia utakutana na comment za kutosha za watu kuweza kukubali kipaji cha dogo huyu Founder TZ. Licha ya YouTube tu, hata kwenye Instagram ya Founder TZ na watu wake wa karibu ambao wameweza kuposti na kushare ngoma hii kuweza kupata mileage kubwa zaidi. Pia wameonyesha ukaribu mkubwa wa kuweza kumkaribia dogo huyu na kuweza kumpa support kubwa zaidi. Sasa ZTV ndio sehemu pekee ambayo tumekuwa tukikupatia chaneli kubwa zaidi ya kuweza kupata habari mbalimbali. Basi mtazamaji, nikusii kabisa nikuombe uendelee kusalia nasi kwa kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kwa kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Itakusogeza wewe kuwa wa kwanza katika familia yetu pendwa kabisa ya ZTV. Nikushukuru na nikusii kuendelea kutufuatilia kila siku.